Hiyo ni aibu.
Tuelekee pwani ambapo serikali kupitia baraza la wataalamu wa matibabu nchini imefungua vituo 46 vya afya katika kaunti ya Mombasa kwa madhumuni ya kuendeshwa kwa njia isiyo halali. Mkurugenzi wa uhusiano mwema katika baraza hilo la matabibu Philip Ole Kamwaro amesema kuwa wamekagua vituo 263 vya afya kati ya vituo 436 vilivyosajiliwa Mombasa. Watatu wamekamatwa kwa kuendesha vituo vya afya bila leseni.
Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, in conjunction with the County Government of Mombasa and the Directorate of Criminal Investigation, conducted routine inspection of medical facilities from 12 to 16 June 2023 in Mombasa County. The inspection aimed at ensuring that all the facilities operating in Mombasa County are compliant for the purposes for which they are licensed. Currently, there are 436 registered health facilities in the county. During the week, the council inspected 263 facilities of different levels, closed down 46 non-compliant facilities, arrested 3 persons for practicing without duly licensed. An additional 25 facilities were also partially closed for not maintaining the stipulated standards and norms.
What we want to assure the citizens of Mombasa is that we as County Government of Mombasa are working very closely with all the regulatory bodies to ensure that our people are getting quality services. The quality is not compromised in any way. We want to make sure that the facilities where the services are being offered are complying with the quality and standards, and the personnel who are offering that service are registered. They are duly registered and not quacks.
Ilikuwa ni furaha isiyokuwa na kifani kwa wanafunzi na walimu wa shule ya msingi ya Maji Mazuri.